Kinachonipa matumaini ni kwamba hapa nchini kwetu viongozi wa kidini, kijamii na kisiasa walio wengi wamekuwa mstari wa mbele kuhubiri umoja, amani na utulivu. Wachache sana ambao wanahubiri yasiyo, na pengine ukienda kwa undani si viongozi sawasawa wa dini, wamevaa huo mwamvuli lakini wanafanya mengine. Lakini kiongozi wa dini, iwe ya Kiislamu, iwe ya Kikristo, iwe nyingine yoyote, monkeys wale wana imani zao, huwakuti wanafanya haya ambayo wengine sisi tunayafanya. Nami pamoja na viongozi wenzangu serikalini tumekuwa tukisisitiza kwamba nchi yetu Tanzania ina umuhimu zaidi kuliko sisi wenyewe, kwa sababu mimi ni mtu mmoja, nikiondoka atakayeumia ni wale walionizunguka ndani ya familia yangu, marafiki kidogo watasikitika, lakini kama nchi ikiharibika ni jamii kubwa ya Watanzania tutaumia. Kwa hiyo nchi yetu kwanza na sisi binafsi zetu ni baadaye. Kwa hiyo tuitangulize Tanzania na kutambua kuwa kuna maisha baada ya uchaguzi. Na haya ndio nataka mkayahubiri kwenye sala zetu za Ijumaa, kwenye mafunzo yetu, kwenye misikiti yetu, twende tukawahubirie watu mambo haya. Hivyo katika kipindi hiki rai yangu hususan kwa viongozi wenzangu wa kisiasa ni kudumisha amani kwa kuepuka migongano isiyo ya lazima. Na nayasema haya kwa sababu najua mkutano wetu huu uko unaangaliwa na wengi nje ya ukumbi huu. Kwa hiyo naongea na wote. Nirudie kwamba tudumishe amani kwa kuepuka migongano isiyo ya lazima. Amani si kutokuwepo migongano au migogoro, lakini ni kutumia njia za amani kuondosha hiyo migogoro yenyewe, ndio kunakoleta amani. Kwa hiyo inapotokea kama wanadamu tutazozana, tutagongana, tutaleta migogoro, lakini inapotokea iwe ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kidini, tutumie njia zenye amani kutatua migogoro na kuleta amani. Si wakati wote silaha inaleta amani, hapana. Si wakati wote. Tuepuke lugha za kichochezi, bali tujikite katika kuwaeleza wananchi mipango ya maendeleo tulionayo kwa ajili ya taifa letu. Halikadhalika, hatuna budi kuzingatia maelekezo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama vitakavyokuwepo kuhakikisha zoezi la uchaguzi linaendeshwa katika mazingira muafaka ya amani, utulivu na uwazi. Na hiyo ndio sifa yetu Tanzania miaka yote. Kwa hiyo twende tukadumishe hayo.